Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na Bwana awe nanyi. Leo tunaadhimisha Dominika ya sita ya kipindi cha Pasaka, na hii ndio tunaweza sema Dominika ya mwisho kabla hatujaanza zile sherehe za Bwana. Na siku tano, sherehe ya kupaha Bwana wetu Yesu Kristo ambayo itakuwa Dominika inayokuja. Alafu tunaenda sherehe ya Pentekoste. Tukimaliza tunaenda sherehe ya Utatu Mtakatifu, na hivyo hivyo ile inayofuata ni sherehe ya mwili na damu ya Kristo. Alafu mwishowe tuweze kuwa na sherehe ya moyo mtakatifu wa Yesu. Hii sherehe ndio zitahitimisha kipindi hiki cha Pasaka, alafu tunarudi kipindi cha kawaida. Na haya masomo ambayo tulikuwa tunayasoma tangu Dominika ya kwanza mpaka hii Dominika ya sita ilikuwa na uzito katika maisha yetu. Tunaona katika Dominika ile ya kwanza tulikuwa tunakumbushwa vile huyu Yesu Kristo anajidhihirisha katika maisha yetu, jinsi anavyojifunua kwetu, tunavyomjua na jinsi tunavyotembea na yeye. Ile Dominika ya pili tulikuwa tunaelezewa kuhusu huruma na upendo wa Mungu, Mungu ambaye alijaa huruma, ambaye ametukomboa, ambaye ametuita tuweze kuwa kundi lake. Alafu Dominika ya tatu tunaona tunamtambua huyu Yesu katika maandiko. Wakati ambapo tunasoma neno la Mungu tunamjua, tunamfahamu, alafu tunamtumikia katika maisha yetu. Na ile Dominika ya nne tulikuwa katika Injili tunasoma Yesu ndiye mchungaji mwema. Yeye ndiye anatulinda katika maisha yetu. Yeye ndiye huyo huyo ambaye anatujali, anatulisha katika malisho yaliyo bora. Alafu Dominika iliyopita, Dominika ya Miito, tuliona kwamba Yesu ndiye Mungu, huyu Mungu ndiye msabibu na sisi tu matawi. Yule ambaye anaunganika na huyu Yesu Kristo hatazaa matunda. Kwa peke yetu hatuwezi chochote, lakini ndani yake tunazaa matunda mengi na tunakuwa na faida katika maisha yetu. Na Dominika hii ya sita inaelezea kuhusu upendo, jinsi ambavyo Yesu Kristo anatupenda upendo usio na kipimo, akafa msalabani kwa ajili yetu sisi. Na kwa hivyo basi upendo ndio utambulisho wa kweli wa Mkristo. Kama vile huyu Yesu alivyotupatia mfano akatuambia kwamba tumpende, anatukumbusha kwamba Mkristo ambaye amekamilika anapaswa kuishi maisha ya upendo. Na ndiyo Injili leo inatuhimiza kwamba upendo wa kweli ni upendo ambao tulipatiwa na Yesu Kristo, na unadhihirika wakati ambao tunapendana sisi kwa kila mmoja wetu. Tuishi upendo huu ili tuweze kushika amri za Mungu, kwa sababu amri za Mungu ni kwamba tupendane kama vile alivyotupenda. Na tukiangalia katika somo la kwanza, Matendo ya Mitume sura ya 10 aya 25 hadi 27, 34 hadi 35, alafu 44 hadi 48. Na tunaona huyu Petro anaalikwa na Kornelio katika nyumba yake, na anaenda pale anahubiri. Na baada ya kuhubiri kule Jaffa, tunaona nyumba ya Kornelio waliweza kubatizwa. Na yeye akahimiza kwamba kutahiriwa sio hoja, lakini hoja ni kupokea huyu Roho Mtakatifu, alafu tunabadilika katika maisha yetu. Kornelio ndio aliweza kumwalika huyu Petro katika nyumba yake. Hebu tujiulize, hata kabla hatujaendelea zaidi, ni mara ngapi ambao tunakaribisha labda mapadri katika nyumba yetu ili waweze kutufunulia maandiko, ili waweze kubarikia nyumba yako, ili waweze kubarikia watoto wako, ili waweze kubarikia kazi ya mikono yako. Mara nyingi tumekuwa wagumu, hatutaki baraka katika maisha yetu. Kama huyo Kornelio angeweza kumwalika huyu Petro, kwa kweli angeweza kubatizwa na nyumba yake, angeweza kupokea Roho Mtakatifu katika maisha yake. Kwa hiyo mara nyingi tunajinyima na nehema za Mungu kwa sababu ya kuwa wagumu.
Hatutaki kusikia neno la Mungu, hatutaki baraka katika nyumba yako. Kuna mtu hapa mara nyingi ametoa zaka yake, hata anatoa sadaka kila wakati, lakini hata hajawahi kuona padri katika nyumba yake. Sio kwa sababu padri anakataa, lakini kwa sababu amekuwa mgumu, hautaki baraka katika nyumba yako, hata hutaki kubarikiwa kazi za mikono yako, labda kwa sababu hizo kazi sio za kweli, ama labda pale kwa nyumba yako kuna vitu vingine ambavyo mmeviweka, lakini wengine tuko wepesi ya kuleta waganga katika nyumba yako, unawaleta pale ili wakuje kukutibu, ama unaleta watu ambao hata hawaeleweki ili waweze kusaidia kupata fedha, lakini unasahau kualika Mungu katika maisha yako. Kornelio aliweza kumwalika Petro na hivyo akapata baraka. Na hivyo hivyo Kornelio alikuwa anataka kumwabudu huyu Petro, akaweza kupiga magoti, lakini Petro akakataa kwa sababu alikuwa anajua kwamba ni Mungu tu peke yake anapaswa kuabudiwa. Na sisi pia ni mara ngapi ambao unapiga magoti waabudu vitu ambavyo sio vya kweli? Unapiga magoti waabudu pesa, waabudu mali, waabudu watu wengine na sio Mungu. Unaogopa watu kuliko Mungu. Unaweza kuwa mwaminifu kwa watu lakini kwa Mungu hauko mwaminifu. Kwa nini uweze kuwa na heshima kubwa kwa vitu vya ama anasa duniani kuliko huyu Mungu? Huyu Kornelio alikuwa anataka kumwabudu huyu Petro, lakini Petro akakataa. Hebu jiulize, ni kitu gani ambacho unakiabudu katika nyumba yako ama katika maisha yako? Huyu Kornelio aliweza kubadilika. Wakati ndio huu wa kubadilika. Wakati ndio huu wa kuweka sawa maisha yako. Na ndiposa tunaona katika kiitikio tunaambiwa kwamba mwimbieni Bwana wimbo mpya, ametenda mambo ya ajabu, miisho yote ya dunia imeona wokovu wa Bwana wetu. Wewe kwa kweli unaweza kumwimbia Bwana wimbo mpya kwa sababu amekubadilisha. Unaweza kumwimbia Bwana wimbo mpya kwa sababu amekuneemesha katika maisha yako, kwa sababu amekutendea makubwa katika kazi yako. Muda ndio huu, badilika. Weza kuwa mzuri zaidi kuliko jinsi ulivyo, kuwa mtu wa sala kuliko jinsi ulivyo, kuwa mtu wa kanisa kuliko jinsi ulivyo. Na katika somo letu ya pili natoka katika waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 4 aya 9 hadi 17, na inaelezea kuhusu upendo wa Mungu. Mungu ni upendo, na katika pendo lake na sisi tunaalikwa tuweze kupendana. Yeye asiyependa anatukumbusha kwamba hamjui Mungu, kwa sababu Mungu alitupenda sisi kwanza na hivyo akatuita ili tuweze kumpenda. Na ndio sababu nikasema masomo yetu ya leo nguzo kuu ni upendo wa Mungu kwetu sisi. Hebu jiulize, ni kitu gani ambacho unapenda katika hii dunia? Kuna watu ambao wanapenda anasa, pombe wanapenda. Kuna watu wengine ambao labda wanapenda starehe. Kuna watu wengine ambao wanapenda pesa. Kuna watu wengine ambao wanapenda mali. Kuna wale wengine ambao wanapenda vita. Wengine wanapenda mauaji. Kuna wengine ambao wanapenda shetani katika maisha. Sisemi ya kwamba tusitafute pesa, sisemi ya kwamba tusitafute mali, lakini naambiwa kwamba ni Mungu ambaye anatupenda, anatupatia hizo pesa ambazo tuko nazo, sile yale makubwa ambayo uko nayo. Lakini ni kitu gani ambacho unakipenda? Kwa sababu unachokipenda unakiabudu. Kama unapenda pesa zaidi kuliko Mungu, inamaanisha kwamba unasahau kwamba ni Mungu amekupatia. Kama wewe unapenda shetani, kuna wale ambao wanapenda shetani, kuna wale ambao wanaabudu shetani, kuna wale ambao wamefanya mganga kuwa Mungu wao. Unapenda irisi imekuwa kitu cha kushikilia. Ni kitu gani ambacho nakipenda sana katika ulimwengu huu? Kuna yale mengine ambayo sikuyataja, lakini wewe mwenyewe unajijua. Leo la tafakari, ni kitu gani unachokipenda zaidi? Na wakati ambao tumekumbushwa kwamba Mungu ni upendo na tunapaswa kumpenda. Na hiyo ndio hiyo wazo ambayo tunaiona katika mwinjili Yohana, Injili ya leo sura ya 15 aya 9 hadi 15. Upendo wa Kristo kwetu ni mkubwa. Amesema kwamba yeye ametupenda na sisi tunapaswa kukaa katika pendo hilo. Na kwa sababu Mungu alijitoa mwenyewe kwa ajili yetu sisi, ni ishara ya kuonyesha kwamba yeye alikuja ili aweze kutufutia dhambi zetu kwa upendo wake. Kwa hivyo anasema amri nawapatia, mpendane kama vile nilivyowapenda. Hapa tunaweza kujiuliza ni amri zipi ambazo tumejiwekea katika maisha yetu? Kwa sababu tumepatiwa amri moja ya kupendana. Kuna watu ambao hatuwezi kusalimiana.
Hatuwezi kukaa kwa pamoja, labda kwa yale matukio ambayo tumeyaona katika maisha yetu. Lakini tunaambiwa kwamba unaweza kuwa na mengi ya nyuma ambayo umeyajua yanakukasirisha, lakini tunaambiwa kwamba tuangalie mbele, kwa sababu hapa ndio upendo wa Mungu uko. Kwa hivyo ni kitu gani ambacho, kwa sababu tumepatiwa amri ya upendo, ni amri gani ambayo umeshikilia sana katika maisha yako? Kuna wale ambao wameshikilia kuiba sana, kuna wale ambao wameshikilia kuua, kuna wale ambao wameshikilia kuharibu, kuna wale ambao wameshikilia vitina, kuharibu labda familia ama ndoa za wengine. Kuna kile ambacho umekishikilia sana katika maisha yako, na hicho ndio tunaweza kusema kwamba kwa njia moja ama nyingine ni kama amri ambao umebadilisha ile ya Mungu ukaachana nayo, alafu ukashikilia hiyo ya kwako. Lakini hapo si hatujaalikwa katika maisha hayo. Na anatukumbusha Yohana anatukumbusha kwamba huyu Yesu Kristo anatuambia kwamba hatuiti watumwa, kwa sababu mtumwa hajui analolitenda, lakini tumeitwa marafiki. Sisi sio watumwa. Wewe sio mtumwa ya yale magumu ambao unayapata katika maisha yako. Wewe sio mtumwa wa mauaji, wa ugonjwa, wa mambo mabaya, wa kuwa unaharibiwa na familia kila wakati, ama kukosa kazi kila wakati. Huyo kuwa mtumwa katika hali hiyo. Lakini tumekuwa marafiki kwa sababu Mungu ametuita tuweze kuwa karibu naye na tuweze kuona uzuri. Wewe ni mtumwa wa kitu gani katika maisha? Ni kitu gani ambacho kimekushikilia ukawa kama mtumwa? Labda ni mdomo wako, ama ni matendo yako, ama ni rafiki zako, ama ni tabia zako. Ni kitu gani ambacho kimekushika? Na hivyo hivyo ule urafiki ambao tumeitwa ni urafiki wa kuwa karibu na Mungu, na sisi wenyewe tuweze kuwa marafiki. Kuna watu wengi ambao wako na maadui wengi kuliko marafiki. Kuna watu ambao saizi ukiambiwa uhesabu marafiki utapata ni wachache kuliko maadui. Kwa nini ukuwe na maadui wengi katika maisha yako? Lazima kweli watu wanakosana, kunakuwa na vitu ambavyo vinakusumbua, lakini haimaanishi kwamba maisha yetu tukae katika hali hiyo. Kuna kile chema ambacho Mungu ametujalia, na hapo ndio anatuambia kwamba sisi tuwe marafiki. Wewe ni rafiki wa kitu gani? Ama wewe ni rafiki wa nani? Watu wangapi ambao unasema kwamba ni rafiki zako? Ama ni vitu vipi ambavyo umefanya kuwa rafiki yako? Kuna watu ambao wamechukua mambo ya ulimwengu huu kuwa rafiki zaidi hata kuliko watu, ama kuliko ule Mungu ambao amekuumba. Kumbuka haya yote utayaacha, lakini Mungu ataandamana nawe kila daima. Kwa hivyo leo tunaalikwa katika hii Dominika tuweze kupendana kama vile Kristo alivyotupenda. Kupenda sio rahisi, kukosa kupenda ndiko rahisi kuliko kupenda. Lakini leo tafakari, ujiulize, kwa nini uko na maadui wengi kuliko marafiki? Kwa nini inakuwa ngumu kupenda watu na unapenda vitu? Kwa nini inakuwa ngumu, inakuwa sio rahisi kuweza kumpenda Mungu? Ni kitu gani ambacho alikufanyia? Na kwa nini ukuwe mwepesi wa kupenda shetani na ila zake zote na yale yote ambao yanatoka kwake? Leo tumuombe Mungu atujalie neema zake ili tuweze kubadilika kama Kornelio, na hivyo hivyo tuweze kupokea huyu Roho ndani ya maisha yetu, atakaze katika ubatizo wetu, na hivyo tumpendeze Mungu katika kila hatua. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. E Baba mwema, tunakushukuru kwa baraka nyingi ambazo umetujalia. Tunaomba upendo wako tuweze kutawala katika familia, uweze kutawala katika ndoa, uweze kutawala katika maisha yetu ya sala, na hivyo wote kila mara tuweze kuona wewe ambao unatuongoza katika maisha yetu. Tuweze kubadilika, tuweze kuwa wema, tuweze kupokea ubatizo, na hivyo hivyo zaidi ya hayo tuweze kuzaa matunda mema. Natuomba hayo kwa njia ya Kristo na Bwana wetu. Na Bwana awe nanyi, na ambariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nawatakia Dominika njema.